Ni mkutano kati ya watendaji wa idara ya masoko AzamTV na mawakala wakuu wa visimbuzi vya AzamTV kutoka mikoa yote nchini, ambao wamekutana kuweka mipango madhubuti itakayoongeza ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wateja wa visimbuzi hivyo, ambapo afisa mwendeshaji mkuu wa AzamTV Lot Mziray anawataka mawakala hao kutambua vyema wajibu wao ili wananchi waendelee kufurahia huduma za AzamTV.
Sehemu ambayo hakuna changamoto katika biashara, katika maisha nini, lakini tunahangaika na ku make sure kwamba tunatatua hizi challenges zetu, lakini tunajiweka kwenye malengo yetu ambayo tutajiwekea. Tunategemea ushirikiano zaidi na zaidi, na pale popote penye changamoto tupo mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaliona hilo. Nyie wengi mko mtaani, mnapata sometimes challenges ambazo sisi hatuzioni, lakini tunakaa chini na kuzifanyia kazi.
Billing system ni standard systems ambazo zinatumiwa na any other big operators. Kwa hiyo behind that, nyie mnaona the front side, behind that kuna a lot of R&Ds, ni research and development, a lot of innovations, na kila siku kuna maboresho yanaendelea na hatuchoki kuwaletea new products.
Katika mkutano huo pia mawakala waliofanya vyema kwa mwaka 2023 wakapatiwa vyeti na tuzo mbalimbali.
Najisikia faraja sana kwa tunzo hii ya Repair Center. Pia nimepata tunzo nyingine ya kuongoza kwenye mauzo.
Alhamdulillah, nimepata ushindi katika mauzo Tanzania nzima nimepata ushindi, lakini pia nimepata ushindi pia katika utengenezaji wa ving'amuzi.
Ingia makubaliano ya kufanya kazi pamoja na tutakuwa na bidhaa zenye king'amuzi janja kwa maana ya TV ambazo zitakuwa zimeunganishwa moja kwa moja na eneo la kuweka kadi ambayo itakuwa ina kifurushi cha muda wa mwezi mmoja.
AzamTV imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma za kisasa ikiwemo Camcard pamoja na Safiri na AzamTV ambazo zimesaidia wananchi kupata taarifa na vipindi mbalimbali hata wawapo safarini. Ali Isa, Azam News, Zanzibar.